Tafadhali, ili uweze kuwa wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na autopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Moja kati ya taarifa kubwa ambazo kwa sasa ziko mezani ni kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya mchezaji Kibu Denis pamoja na klabu ya Simba Sport Club, ambapo inatajwa kwamba mkataba wa Kibu Denis unaelekea ukingoni msimu huu, ambapo Kibu Denis ameweza kugoma kuongeza mkataba mpya, huku sababu ikitajwa kwamba amepokea ofa kutoka katika klabu ya Azam FC ambayo imeweza kuweka kiasi kikubwa cha pesa cha kuweza kumsajili, ambapo inatajwa kwamba wameweza kutoa kiasi cha shilingi milioni 300 kwa ajili ya kumsajili mchezaji huyo, lakini pia imeweza kuweka ofa maalum ya mshahara ambapo atakuwa akilipwa shilingi milioni 12 kwa mwezi. Sasa swala hili limeweza kwenda mbali zaidi na kumfanya mchezaji Kibu Denis kuweza kubadili maamuzi ya kuto kuendelea kutaka kuitumikia klabu ya Simba Sport Club licha ya uongozi wa klabu ya Simba kuweza kumweka mezani kwa ajili ya kuzungumza mustakabali wa kuweza kuboresha mkataba wake ili aendelee kusalia katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Clatous Chota Chama ni mmoja kati ya wachezaji ambao wameweza kumshawishi zaidi mchezaji huyo aweze kusalia katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club, lakini imeonekana kugonga mwamba kutokana na kwamba ofa ambayo ameweza kuipata mchezaji huyo huenda ikawa imemchanganya, na anaamini atakapoenda katika klabu ya Azam ataweza kupata mafanikio makubwa zaidi ya yale ambayo ameyapata katika klabu ya Simba Sport Club, kutokana na kwamba kila siku iendayo tumeshuhudia klabu ya Azam imeendelea kujiboresha ikiwemo katika kufanya usajili wa wachezaji wakubwa, lakini pia kuweza kuwa moja kati ya timu ambayo inapambania nafasi za juu ikiwemo kuwania kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujajiunga nasi, jiunge nasi kwa kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja. Asante sana.